Hii ndio dunia. Kuna muda kuna mtu anaweza akaonekana ni mbaya, lakini kuna muda huyo huyo mtu ukamwona ni mzuri kweli na anafanya matendo mema. Leo hii kupitia mtandao wa Instagram, mwanadada Shilole anapitia vitu vingi sana. Kuna baadhi ya watu wanamsakama kwa maneno mengi sana Shilole na wanasema kwamba ni mtu ambaye hafai. Hii yote ni kutokana na ile ishu ya Ali Kiba kugombana na Ali Kiba. Wiki iliyopita kulikuwa kuna story ya Shilole pamoja na Ali Kiba, baada tu ya Ali Kiba kusema kwamba hakumwalika Shilole kupitia ile event ambayo ilifanyika ya usikilizaji na uzinduzi wa albamu ya Ali Kiba. Lakini pia Shilole akaanza kumvamia Ali Kiba kwa maneno mengi sana, akasema kwamba ni mtu ambaye huwa hajui kujiandaa vizuri na asipoangalia kwamba ndio maana mara nyingi sana anashindwa na Diamond Platnumz na kamwe hawezi kumfikia Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo liliwauzi mashabiki wengi sana, wakaanza kumvamia Shilole kwa maneno mengi sana na kusema kwamba ni mtu ambaye wa ovyo sana, ni mtu ambaye hafai. Lakini ukiachana na ubaya ambao watu wanautazama kwa Shilole, lakini pia Shilole ni mwanamke mzuri, mwanamke shujaa, mjasiriamali, lakini pia ni mwanadada ambaye amejaliwa roho pamoja na utu. Kupitia akaunti ya Instagram kuna video ambayo Shilole ameweza kuiposti, na hii video imeleta gumzo kubwa sana na imeibua hisia za watu wengi sana na kumpongeza sana Shilole kwa kitendo ambacho amekifanya. Kupitia Instagram, kama ambavyo tunajua, shughuli ya Shilole ni dada mjasiriamali ambaye ana mgahawa na ana mgahawa hapa Dar es Salaam, lakini pia kuna mgahawa wake mwingine ambao huko Dodoma. Sasa jana Shilole alikuwa ameondoka Dar es Salaam na kuelekea Dodoma, na alipofika kule Dodoma, katika matembezi yake ya hapa na pale akakutana na huyu mama ambaye anauza mboga za majani, na huyu mama alikuwa yupo yeye pamoja na mtoto wake. Sasa Shilole akamwita huyu mama akamwambia, unauza hizi mboga shingapi? Huyu mama akasema kwamba kwa fungu moja anauza shilingi 500. Akasema okay, kwa mboga zote ulizonazo katika hilo fungu unaweza kuniuzia shingapi? Basi yule mama akaanza kuhesabu pale mboga, na Shilole akasema mimi ninanunua hizi mboga zote kwa ajili ya kukusapoti wewe kama mwanamke mwenzangu, kwa sababu sasa hivi ni usiku lakini bado napambana. Basi Shilole akachukua hilo jukumu akanunua mboga zote hizo ambazo huyu mama alikuwa amebeba, na hii ni sapoti kubwa sana ambayo Shilole ameionyesha. Lakini haikuishia hapo. Shilole akaahidi kwamba huyu mama awe anapitisha mboga, akampa tenda huyu mama kwamba hawe anapitisha mboga kwenye mgahawa wake kila siku. Hili ni jambo zuri kabisa na ni jambo la kufurahisha kabisa kwa Shilole kuonesha msaada kwa huyu mama. Lakini pale chini kuna comments za watu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu walimsifia sana Shilole na kusema kwamba amefanya jambo la busara, jambo la utu, jambo la upendo sana. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema hapana, Shilole, ukiwa unasaidia maskini, ukiwa unasaidia watu ambao hawana uwezo, jitahidi sana ukae mbali na kamera, kwamba saidia lakini kamwe usijionyeshe kwenye kamera, usimuoneshe yule mtu ambaye unamsaidia kupitia kamera. Hivyo ndivyo ambavyo watu wakawa wanamshauri Shilole. Basi hapo chini ni kuombe sana uweze ukatoa comment kuhusiana na issue nzima na tukio la kusisimua kabisa ambalo Shilole amelifanya kwa huyu mwanamama. Amesaidia maisha ya huyu mwanamama kwa namna moja au nyingine. Ni sapoti kubwa sana ambayo Shilole ameionyesha. Ni ngumu sana kuona watu wana moyo wa aina hii ya Shilole. Asante sana, nikutakie Jumapili njema. Hapo chini andika komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema yenye utulivu kabisa.
Kuchuma sasa hivi.
Eh.
Fungua macho. Waambie walete beseni tuweke, naweka 5,000 shoga yangu.
Poa.
Huo 5,000 tutakuwa tumemaliza au?
Ah, unabaki bado
Au nimalize wote mimi ukapumzike.
kabisa. Mungu atakubariki mamangu kabisa yani.
Ukapumzike. Una watoto nyumbani?
Eh, wangapi wengine yule pale.
Ah, njoo. Njoo mama. Kweli. Mlikuwa mnaenda wapi sasa?
Eh. Nyumbani.
Wapi?
Nyumbani ni huku.
Ah, sasa acha tumtue mama mzigo. Asiende kuuza tena, tununue hapa mchicha wote. Tuwauzie wateja wetu wa Shishi Food. Alafu nitakupa watenda kila siku natuletea mchicha hapa.
Poa.
Haya, chukua mchicha huu. Uhesabu mafungu mangapi, chukue wote akapumzike.
Touch of Star.
Kuchuma sasa hivi.
Eh.
Fungua macho. Waambie walete beseni tuweke, naweka 5,000 shoga yangu.
Poa.
Huo 5,000 tutakuwa tumemaliza au?
Ah, unabaki bado
Au nimalize wote mimi ukapumzike.
kabisa. Mungu atakubariki mamangu kabisa yani.
Ukapumzike. Una watoto nyumbani?
Eh, wangapi wengine yule pale.
Ah, njoo. Njoo mama. Kweli. Mlikuwa mnaenda wapi sasa?
Eh. Nyumbani.
Wapi?
Nyumbani ni huku.
Ah, sasa acha tumtue mama mzigo. Asiende kuuza tena, tununue hapa mchicha wote. Tuwauzie wateja wetu wa Shishi Food. Alafu nitakupa watenda kila siku natuletea mchicha hapa.
Poa.
Haya, chukua mchicha huu. Uhesabu mafungu mangapi, chukue wote akapumzike.
Touch of Star.
Kuchuma sasa hivi.
Eh.
Fungua macho. Waambie walete beseni tuweke, naweka 5,000 shoga yangu.
Poa.
Huo 5,000 tutakuwa tumemaliza au?
Ah, unabaki bado
Au nimalize wote mimi ukapumzike.
kabisa. Mungu atakubariki mamangu kabisa yani.
Ukapumzike. Una watoto nyumbani?
Eh, wangapi wengine yule pale.
Ah, njoo. Njoo mama. Kweli. Mlikuwa mnaenda wapi sasa?
Eh. Nyumbani.
Wapi?
Nyumbani ni huku.
Ah, sasa acha tumtue mama mzigo. Asiende kuuza tena, tununue hapa mchicha wote. Tuwauzie wateja wetu wa Shishi Food. Alafu nitakupa watenda kila siku natuletea mchicha hapa.
Poa.
Haya, chukua mchicha huu. Uhesabu mafungu mangapi, chukue wote akapumzike.